Kwingineko, Rais William Ruto amesema ataendelea na azma yake ya kuleta mabadiliko nchini, akisema kuwa hatababaishwa na wapinzani wake. Akihudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Taita Taveta, Rais Ruto amesifia serikali yake kuwa kwa muda wa miaka 2 iliyopita mamlakani imefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, nyumba za nafuu na sekta ya elimu. Kwa upande wake, naibu rais Kithure Kindiki ambaye alihudhuria ibada katika kaunti ya Turkana amewataka Wakenya kumpa Rais Ruto nafasi ya kutekeleza majukumu yake.
Let us stop the spirit of negativity in our country. We cannot build this nation on falsehood, on fake news, on disinformation, on propaganda. You cannot hate your country so much to the extent that you want it to fail. I want to tell the people of Kenya, this country is going to succeed.
We must continue trusting God. We must continue working hard as government and as the people of Kenya, because the same God who has helped us to stabilize the general indicators of economic situation will help us travel the remaining journey.